Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Boss Kalewa, kijana mwekezaji, mimi walipokuwa matajiri na mimi nimo.
Mhm. Mm.
Ukiwa na hela tu mimi nipo nyuma yako.
Wanajiuliza watu kwamba ulikuwa unavaa wapi siku nyingine, huwa unapendeza, lakini imekuwaje leo kwa Boss Kalewa?
Bwana sasa hivi watu wataniona ninavyozidi kushine sasa. Sasa hivi ndio nitashine zaidi.
Mhm. Okay.
Nimeangukia mikono ya Boss Kalewa, kijana mdogo mwenye hela, sijajua kazitoa wapi, mwenyewe bado nawaza. Kwa sababu mtoto kama huyu hana hata Christmas 6, lakini hela alikuwa nayo ni chafu. Kwa hiyo najiuliza ni kufanya kazi tu, lakini njia rasmi ni kufanya kazi.
Kuna mabosi ambao ulikuwa nao karibu na wao pia wanafanya biashara ya nguo. Najiuliza kwa nini imekuwa rahisi kufanya biashara na Boss Kalewa kuwa balozi na wale umewapigia chini ambao tunafahamu ni mabosi na wana mtonyo mrefu lakini
Sijawapiga chini. MWIJAKU kama maji vile nilikwambia, narudia tena kurudia, narudia tena. MWIJAKU kama maji. Ili ufanikiwe lazima uwe karibu na MWIJAKU. Unaweza ukawa na hela lakini je, utafanyaje sasa uweze kupenetrate na hela zako? Lazima uwe karibu. Mimi ni kama kimbilio la watu. Kwa hiyo mimi sina limit. Yeyote unakuja hapa lazima ufanikiwe.
Okay.
Ndio maana Boss Kalewa akaona hapana, hapa lazima nimvute msomi.
Safari ya mwisho ilikuwa ni ya kwenda Kigoma na ulikuwa na King Kiba. Kwanza unaizungumziaje safari hiyo kusafiri na King Kiba njia moja?
Tulitisha sana, tulitisha, ilikuwa bonge moja la show. Watu waliupiga mwingi sana, mapokezi yalikuwa makubwa. Sio unajua nyumbani ni nyumbani tu kule. Kwa hiyo kikubwa tu niwaambie kuwa ukitaka kujiona msanii nenda mkoani, afu nenda Kigoma, afu nenda Kasulu.
Okay.
Sawa, MWIJAKU. Bwana. Juzi tulikuwa na show Harmonize of course ya Afro nini? East Carnival.
Afro East Carnival.
Yes, ilikuwa imeandaliwa ya siku 3, ikapunguzwa ikawa siku 2.
Siku mbili, kutokana siku mbili kutokana na maelekezo ya shule.
Sawa, namaliza. Ikapunguzwa ikawa siku 2, lakini siku ya kwanza ile yenyewe haikufanyika kama Carnival. Lakini pia baada ya kumalizika show, yani haikwenda kama the way watu walivyokuwa wanatarajia. Imekuwa kama imepoa sana. Na huenda kutokana na aina ya wasanii ambao walikuwepo, na wengine wakisema huenda jamaa upepo kama upepo unampunguza punguza vizuri hivi, upepo unapungua hivi. Na tumeona Diamond alitangaza na Chefo ile Face of All EP yake.
Yeah.
Hiyo imeenda viral zaidi kuliko hata show ambayo iliandaliwa kwa miezi kadhaa nyuma. Una comment gani? Na wewe pia hujaisupport sana kama vile inavyotakiwa.
Kwanza unatakiwa kujua kitu kimoja. Ukiniambia show haijaenda nitakwambia ni urongo. Unaongea uongo. Show ni kubwa kwa sababu mpaka wasanii wakubwa wa nje East Africa na bara la Ulaya waliiangalia. Sababu tu sasa hivi tupo kwenye vita ya Ukraine na Urusi. Ndio maana hujaona comment za wasanii wakubwa wakubwa wa kimataifa. Lakini show ni kubwa.
Okay.
Umeona umo uliojaa pale, lakini mbali ya umo uliojaa, namna show alivyoiorganize. Alivyoorganize, alivyoingia pale, amebadilisha nguo zaidi ya mara tatu mara nne, namna alivyolishika jukwaa. Lakini nikwambie la pili, ukiniambia show imepunguzwa, mimi mwenyewe nilikataa siku tatu. Miongoni mwa watu walipinga, tumekaa kikao masaa 4 nakutana nao. Nikamwambia usiku pale kuna watoto wanatakiwa wasome, utawapeleka wapi siku ile? Na tukiona tumeahirisha masomo kwa sababu ya show, tutaonekana tunamvuta shati waziri wa elimu, wakati waziri wa elimu anapambana elimu ziende mbele. Kwa hiyo nikasema hapana, show iwe siku mbili. Siku ya kwanza iwe microphone test, sound check, watu waje bure na watu wa perform. Siku ya pili umeona ule umma ule uliojaa pale, umma uliojaa Tabata haijawahi kuwa na umma ule. Kumbi kumbi wale, ushaona msimu wa mvua kumbi kumbi walivyojaa, ndio kumbi kumbi wale. Na swala la mwisho ulilosema la kusupport, mimi nipo napambana na account yangu. Kwa ndio maana nilikuwa busy hata kwenye kurasa wangu kuna muda mwingine ananiambia nisifanye hivi nisifanye hivi, napambana kurudisha ile account yangu.
Zamani.
Mwana kwa ndio nipambana. Lakini la pili pia kumbuka show ile ilikuwa walisha partner watu.
Okay.
Na mimi ukisha partner na watu, kwa sababu brand ishakuwa kubwa na kuna vitu na associate nao, kwa lazima kuna vitu nakuwa napunguza, kuna vitu na viongeza.
Okay, sawa. Bwana we, Alikiba alienda kufanya show Mwanza ile Kaski. Harmonize aliposti, akawaambia Konde Gang wote tukatoe shauri kwa mwanetu Alikiba apige show, mambo yaendelee. Alikiba aliulizwa, alimumunyumunya maneno, lakini pia zilionekana picha wakiwa wamepiga wote kwenye ndege. Juzi Harmonize ameenda Mwanza, tukajua labda huenda tukaona na mwamba Alikiba naye akasapoti. Ikaenda kufanyika Tabata tena anapoishi Alikiba, tukajua labda kuna support yote itatoka hata ya posti, hata ya shout out tu. Kimya. Alafu wewe uko nao karibu sana. Najua wako wanauliza pande zote. Ali, Harmonize imekuaje? Anakwambia Harmonize ilikuwa 1 2 3. Harmonize, Ali imekuaje? Na kwa 1 2 3. Kwa kinywa chako, kwa sababu ni watu ambao umekuwa nao karibu. Kwa wiki ile iliyopita wote umekutana nao. Ulikuwa Kigoma, ukaja Tabata ukakutana na Harmonize. Kitu gani ambacho kipo? Kwa nini Ali hataki kumsupport Harmonize?
Ngoja nikwambie, sio kama hali ya pendi, hali ya akaunti zake zinaendeshwa na management. Ili kwa mtakiwa mjue.
Okay.
Yaani ukiona kaposti mtoto Insta story familia yake ni Ali, lakini muda mwingi account zake zinakuwa run na entity, kuna agency ipo ina run. Hilo la kwanza.
Okay.
La pili, lakini la pili unatakiwa support yako you show off au support yako kwa kumwombea mwenzio.
Taasisi.
Mheshimu yule mtu ambaye anamuombea msanii mwenzie anakwenda kwenye show, anamuombea Mungu amsaidie akafanikishe jambo lake. Mheshimu huyo kuliko mtu anayeposti kinafiki.
Okay.
Kwa hiyo Ali anawaombea, sio Harmonize, anawaombea wasanii wote wakiwa kwenye activities zao. Huwa anapenda wafanikiwe.
Okay.
Huwa anapenda wavuke hatua, wapige hatua, waonekane nao watu.
Okay.
Hilo ndio kubwa analolifanya.
Okay.
Huwezi kuamini mimi wakati Ali nakwenda kupanda stage, ndio nakwenda stage pale Kasulu.
Kasulu. Eh.
Sikushangaa Ali ananiambia mmoja kusiende hivyo. Ananiita ananiambia sema bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Utampata nani anakuambia hivyo? Kanivuta hapo mimi naenda Mheshimiwa DC ananiita anambia njoo. Tuseme bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Nikasema nikashtuka, nikamwambia kumbe Ali una moyo wa hivi. Akamwambia lazima nikuombee dua.
Lazima.
Unakwenda pale kwenye stage lolote linawezekana. Na ndio maana umeona nilivyopanda pale umma ulivyotetemeka, Kasulu inatitia. Kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama pale.
Okay, Mwijaku, wewe una bahati ya kukutana na hawa wasanii mafiga matatu ambao ndo wana wakubwa Tanzania na East Africa.
Shule, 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 shule.
Yes, Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond.
Ndio.
Hivi nataka kujua kitu moja kwenye mambo ya social media, who plays smart?
Kwenye social media, it's all about ya kuposti.
Yes. Kwenye mambo ya kuposti, yeah, yes.
It's all about content.
Okay.
It's all about content for sure. For now, me na play smart than anyone.
Yaani nasema wale watatu.
Kwa wale watatu.
Yes.
Kwa wale watatu bwana, unajua inapokuja swala la smart la content lazima uwe very technical.
Yeah.
Umeshapata eh? Ndio maana kuna watu walijaribu kubadilisha upepo wa hii show hii.
Yeah.
Umeona kuna mtu akajifai katupostia postia rangi, kapost rangi lakini ameshindwa kutoa rangi ya orange ina maana gani? Kwa sababu Mwambino angejua ile rangi ina resemble kitu gani. Ile rangi iliwahi kupostiwa miaka 5 au 10 iliyopita.
Tufafanulie pia eh.
Inapinga ubaguzi au ugandamizaji wa jinsia moja.
Okay.
Ile rangi ile kwa watoto wa kike. Sasa yeye kaposti na content yake inaendana na hiyo, au aliposti ile rangi anajua maana ya ile rangi?
Twende kwenye placement kwenye kupost.
Kwa hiyo kone content yeye anasafiri na upepo content ya mtu. Kwa sababu aliona kabisa upepo ni wa Harmonize. Akaona kusafiria upepo wa Harmonize. Kausafiria na akakimbia. Na mimi ningemwambia, sikasema anatoa EP yake tarehe 10, tarehe 11. Tunatoa tarehe 12. Nyimbo zake zikifika Tamburati utaniambia.
Okay, nimalizie na ile. Nimalizie moja.
Sio maliza, bado zipo nyingi, bado zipo nyingi.
Yes, namalizia kwangu mimi alafu nikuachie pia uendelee.
Ah, okay, sawa.
Nitakuwa tushamaliza.
Of course pia juzi mimi nataka kuzungumzia kwenye swala la elimu. Yaani naamini kwenye swala la elimu tumekuja kuumbuliwa juzi kwamba kuna haja ya wasanii wetu kurudi shule baada ya kupigwa picha ikionyesha ile bendera ya Wamarekani ile kwenye video ya Gidi. Ndio Gidi ile? Yeah. Yes, ambayo ilienda mbali.
Sio hata nyimbo hata hujui, ndio ujue hatuna msanii hapo.
Yes. Okay, ya Gidi ile imeenda viral sana, watu wakaanza ku complain kwamba.